Ukitazama michezo yao ya kwanza ambayo pia walicheza ugenini, mchezo wa kwanza ambao Yanga alicheza na Monastir kule Tunisia akafungwa magoli 2-0. Performance haikuwa mbaya, matokeo yalikuwa mabaya. The same kwa Simba alivyocheza na Horoya ya Guinea, performance haikuwa mbaya, ila matokeo ndo yalikuwa mabaya kwa sababu wote wawili walipoteza. Huyu alipoteza 2-0, mwingine akapoteza bao 1-0. Kuna kitu cha kujifunza katika michezo ya ugenini. Michezo ya ugenini hauhitaji kumiliki sana mpira. Yaani unaweza ukaachiwa, yani kwa timu zinazofahamu, Monastir walimwachia Yanga, wakaambia Yanga miliki mpira alafu sisi tutakufunga magoli. Wakafunga magoli mawili haraka haraka, possession Yanga 60, Monastir 40. Ukija kwenye takwimu hiyo, watu wengi wanafikiria kwamba ukimiliki mpira sana ndo una uwezo wa kushinda. Njoo kwa Simba. Simba waliupiga mwingi sana Horoya. Nafasi ambazo walizitengeneza John Raphael Bocco na washambuliaji wenzake walishindwa kuweza kuziconvert kuwa magoli. Kwa hiyo ndio maana nasema kuna kitu cha kujifunza. Hawawezi kurudi na the same same performance waliocheza ugenini katika michezo hii tena ya ugenini weekend hii. Kwa hiyo nini ambacho natarajia kwa Simba ambao anakwenda kucheza na Vipers? Simba imeonekana iko gonjwa kwenye swala zima la kufunga ama nafasi ambazo wanazitengeneza kuzigeuza kuwa magoli. Na ndio makelele ya mashabiki wao ambao wanayapiga. Wanataka washambuliaji wafunge. Wanamtaka John Raphael Bocco afunge, wanamtaka Kibu Dennis afunge, wanamtaka Pili afunge, Baleke afunge. Kwa hiyo as much as they created those chances, yani hizo nafasi watakazozitengeneza wazigeuze kuwa magoli. Kwenye michuano hii upate nafasi nyingi sana, hasa ukiwa ugenini. Utatengeneza nafasi moja mbili, ukijitahidi tatu ugenini. Katika hizi tatu weka hata moja kambani, na ndio maana matokeo mengi yanakuwaga 1-0 kwa sababu wewe hukutumia nafasi ambazo umezitengeneza. Wanakwenda kukutana na mpinzani ambaye kwangu mimi nasema tu sio mgumu sana kwa kile ambacho nimekiona. Alifungwa 5-0 na Raja, akatoka sare nyumbani kwake na Horoya. Kwa hiyo Simba wana msuli wa kuweza kumenyana na Vipers. Simba ndo timu ambayo imekuwa mwakilishi wa ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa muda mrefu, wanafika robo finali, timu nyingine zote zinakuwa hata hazijafika au hazijashiriki nyinginezo. Kwa hiyo kwangu mimi nampa edge Simba, ingawa anakwenda ugenini, lakini ugenini kwenyewe ni Uganda. Yaani mentality inatakiwa iwaingie wachezaji kwamba wao ni wakubwa kuliko Vipers, no doubt. Simba ni wakubwa kuliko Vipers. Waende wakacheze kikubwa kama walivyowahi kucheza kwenye michezo ya ugenini. Walicheza na AS Vita wakashinda goli la Chris Mugalu, si ndio? Walikwenda wakafungwa goli 1-0 na Al Ahly, lakini performance ilikuwa ni kubwa zaidi. Wajaribu kukumbushia zile performance za ugenini ambazo waliwahi kushinda. Uganda, Kenya, kwenye ligi za Tanzania, kwenye ligi ya Tanzania wako chini. Lazima tukubaliana hiyo. Rwanda, sijui Burundi, wote wanaheshimu ligi ya Tanzania. Kwa hiyo wakaonyesha ule ukubwa wao wakijua hii ndio mechi ya do or die, kwa sababu Simba akipoteza mechi dhidi ya Vipers, tusiongee uongo, kuvuka kwenda hatua ya robo finali itakuwa ni miujiza ya David na Goliath. Yaani ni ngumu sana itakuwa Simba akipoteza mechi ya Vipers kutinga hatua ya robo finali. Kwa hiyo hii ndio mechi yao ya do or die.
Kwa Yanga kama ulivyozungumza na Horoya, lakini wa nyumbani dhidi ya Raja Casablanca ambao umeacha maswali mengi sana. Kwa tathmini yako unaiona Simba ina changamoto au inakosa nini ambacho kimeigharimu mpaka sasa?
Kitu cha kwanza nadhani moja kati ya changamoto kubwa ambayo imekuwa kwa hizi timu, Simba waliingia kwanza na historia. Unajua kuna historia alafu kuna maandalizi ambayo ni ya ukweli, maandalizi ambayo yanaendana na msimu husika. Wakati unafanya maandalizi lazima uangalie squad yako ina akina nani. Simba kwangu mimi nilivyoona waliingia na zile slogan kwa Mkapa atoki mtu. Simba wana uzoefu sana na michuano ya kimataifa, pasi na kuangalia wapinzani wao wanakwenda kukutana nao na squad waliokuwa nayo. Kweli kwa Mkapa alikuwa atoki mtu, lakini alikuwa Luis Miquissone, alikuwepo pale Meddie Kagere kwenye ubora wake, alikuwepo John Raphael Bocco kwenye ubora wake. Kwa Mkapa atoki mtu. Sehemu ya midfield Jonas Gerard Mkude alikuwa kwenye ubora wake. Kwa hiyo nataka kusema nini? Squad ile ambayo Simba walifika robo finali ile misimu ilikuwa bora sana kuliko hii. Hilo wala hata hakuna kung'ata maneno. Ilikuwa ni squad bora sana kuliko hii. Lakini kuna fact mbalimbali ambazo zilisababisha saa nyingine pia timu hizi kufanya vizuri sana. Unajua kuna ile miaka ambayo ilikuwa kuna COVID, timu nyingi zilikuwa zina struggle. Tanzania tulikuwa tunapata advantage ya kuingiza mashabiki, alafu wenzetu walikuwa kama vile hawana hiyo advantage. Wachezaji wengi walikuwa wanakumbwa na COVID. Unakuta kwenye mechi unakuta wachezaji wanakutwa na COVID, especially wale key players.
Factor COVID iliathiri timu nyingi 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 sana. Sasa hivi hakuna hiyo, timu zote karibia ziko free. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema waliingia na mazoea kwamba sisi ni bora, tumekuwa bora kwenye michuano ya kimataifa bila kuheshimu. Kwa mfano ukiukaa na mashabiki wengi wa Simba wanakuambia Raja hakuna kitu kabla haja kucheza na Raja. Wanasema Raja hakuna kitu, ni timu ya kawaida sana. Lakini kiuhalisia Raja imebadilika. Raja ni kama vile wanataka kurudisha ule utawala wao. Sababu unaizungumzia timu ambayo ishakuchukua ligi ya mabingwa, ishachukua kombe la shirikisho, timu kubwa yani Raja haihitaji introduction. Na kwa project ya safari hii wanataka kubadilika kuirudisha ile Raja ambayo yenye ubora. Haya, unakuja kwenye timu kama Horoya, imekuwa pale inaingia robo finali mara kwa mara, sio timu ndogo. Kwa hiyo analysis ilitakiwa ifanyike kuliko kwenda na mihemko kwamba Simba ni timu kubwa, Simba ni kawaida yake kufika robo, labda Simba inashinda kokote kule kwenye amini inashinda kwenye dimba la Mkapa. Hizi ndio analysis ambazo zinatakiwa zifanyike. So hawajachelewa, sio it's not too, nasema it's not too late. Hawajachelewa sana Simba kuweza kurudisha ile nguvu yao ambayo walikuwa nayo. Achana na mambo ya hamasa hamasa haya, saa nyingine kama vile anamfanya mtu anakuwa comfortable bila ya maandalizi. Waende kwenye maandalizi ya ukweli na warudishe ule ufalme wao. Unaona kuna muda Simba wakiamua kuonyesha misuli yao, timu nyingi zinakuwa zinashindwa kucope nao. Mfano, walianza chini sana kwenye mechi dhidi ya Azam FC, lakini by the time walipoamua kufunguka, kila mtu alikuwa shuhuda. Unaweza ukawa unasema ni kama vile Azam walikuwa wanatamani mechi iishe kwa sababu waliamua sasa kuonyesha ule ukubwa. Sasa ile ndio Simba ambayo ilikuwa inacheza kwa same capacity, intensity na levels ile kwa dakika zile za mwisho ndio ilikuwa ni Simba ambayo unaiona kwenye michuano ya kimataifa, especially kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni muda wao sasa kuweza kuonyesha ule ukubwa ambao walikuwa nao, kwa sababu iko kofia ya kimataifa imekuwa yao ya muda mrefu sana, lakini kwa performance ambayo wanaionyesha wengi hawaridhiki, kuanzia mashabiki, wachambuzi, hata viongozi, wadau wote wa mpira miguu, wengi watakwambia Simba chini ya kocha Robertinho haijakuwa katika ubora ule ambao tunategemea labda tungeuona chini ya Brazil.
Musa, tueleze Simba mpaka wanafika hapo ambapo wamefika, Moses Phiri kwenye hatua za awali ndo alikuwa mchezaji wa ubora, na mpaka sasa tunavyozungumza ndiye mfungaji bora wa Simba. Kutomtumia pengine ndio maana wana struggle katika eneo lao la ushambuliaji.
Kwenye football injury ni kitu cha kawaida. So kuna muda unatamani ungekuwa na mchezaji lakini amepata injury. Kwa hiyo kwa Moses Phiri mimi naelewa, ametoka kwenye jeraha kubwa sana. Kila mtu alimuona hapa, alitembelea mpaka Magongo. Hutakiwi kumlazimisha sana aingie kwenye mchezo. Lawama zimekuwa kwa Robertinho, kwa nini unamchezesha Bocco, mchezeshe Moses Phiri, lakini makocha wanafahamu kwamba huu ni muda, kwa sababu lazima apate ripoti ya daktari. Anaweza kucheza kwa dakika ngapi walau kwenye mechi ambayo ina intensity gani. Unaweza kumchezesha Moses Phiri mfano kwenye mechi dhidi ya Raja, ile mechi ilikuwa ina intensity kubwa, akapata injury ambayo ikamweka nje msimu mzima, ukawa umekosa kitu kikubwa zaidi.
Ngumi imenyoka ile siku yenyewe inawadia hivi karibuni. DJ, asante sana.
Na sidhani kama Simba wako tayari kuriski kumpoteza tena Moses Phiri kwa muda mrefu.
Lakini vile vile mabondia wote wanaotakiwa kuwepo eneo lao la tukio, ambapo ni sehemu maalum ya kuketi, wanatakiwa wameketi katika sehemu zao.
Kwa hiyo ni management, players management, wanajaribu kummanage Moses Phiri ili akirudi awe fiti zaidi.
Lakini tutaanza kupima weight mabondia wawili katika uzito wa Super Bantam, ambapo sio mwingine ni Halima Bandora, yeye atakuwa akizichapa na Flora Machela.
Yes, Moses Phiri unakuwa una dream ya kumuona na Jean Baleke wakiwa wanaongoza ile safu ya ushambuliaji wa Simba, kwa sababu ni wachezaji ambao wana quality kubwa sana.
Kwa hiyo mabondia wawili wakae tayari karibu kabisa, wapate mwongozo wa kujiandaa.
Lakini for me nadhani ni ripoti ya daktari ambayo inamfanya Moses Phiri asirudi kwenye kikosi moja kwa moja katika michezo ya hivi karibuni.
Tunapopanda hapa tunapata haraka haraka. Lakini baada ya hapo bout itakayofuata ni ile bout kati ya Omari Ombari, yeye akiwa anapigana na Buksin Kizota, na bout nyingine watakaofuata baada ya hapo ni Abdul Kulira, yeye atakuwa anapigana na Omari Zungu.
Musa, tukianzia hapo hapo kwenye mfumo wa Simba, inaonekana mfumo wa Simba mashabiki wengi wanaotolea kelele kwamba kuanza na striker mmoja ambaye ni John Bocco huenda kuna wakosesha matokeo. Tukiangalia mechi dhidi ya Azam alianza Bocco, alafu baadaye baada ya kuzidiwa ikaonekana wameingizwa Jean Baleke pamoja na Kibu Dennis kwenda kusaidia na wakapata goli la kusawazisha.
Na baada ya hapo ndo watakuja kupima hapa Mwinyi Nzengela, ambapo yeye atakuwa anapambana na Jeni Amani, na vile vile Alex
Unadhani kuanza na striker mmoja ambaye ni John Raphael Bocco unachangia Simba mpaka sasa hivi kukosa alama kwenye kundi lake?
Kachelewa kunradhi, yeye atakuwa anapigana na Hashim Chisola. Kwa angalia na mwenzako yuko wapi, mje hapa mkiwa mko kamili.
Ni mfumo huo huo ambao ushawahi kuwapaga Simba magoli 5. John Raphael Bocco akipiga hat-trick.
Baraka Mtangamandu yeye atakuwa anapigana na Hamza Mchanjo.
Ni mfumo huo huo ambao ushawahi kuwapaga Simba ushindi wa goli 2-0, yote anafunga John Raphael Bocco.
Emmanuel Mwakyembe atakuwa na Abedi Zungo.
Ni mfumo huo huo ambao wapinzani wengi washakutamani labda mechi iishe, John Raphael Bocco akiwa ndio kiongozi katika safu ya ushambuliaji.
Oscar Richard na Adam Mbega, Tony Rashid na Sabelo Ngebinyana, lakini vile vile nusu mtu nusu chuma Simeon Kidunda yeye na Patrick Mkala.
It's not about mfumo, sio swala la mfumo. Yaani leo hii Simba washachezesha mpaka mastriker watatu, ikiwemo mechi ya Azam FC waliingiza mastriker watatu, still bado hawakupata ushindi.
Nadhani hiyo iko sawa. Bondia akiwa anapanda hapa anapanda na mtu wake mmoja, aidha ni kocha au second referee, lakini ni mtu mmoja ambaye anapandisha hapa juu.
Kwa hiyo mashabiki wako hivyo. Yaani siku umemweka striker mmoja John Raphael Bocco apiga hat-trick, atakwambia captain Captain Fantastic, Johnny Johnny, watampamba kwa majina yote. Siku umempanga John Raphael Bocco peke yake hawajapata alama tatu, lawama zinarudi kwa John Raphael Bocco pamoja na mfumo mzima usafi wa ushambuliaji wa Simba.
Tafadhalini hapa katikati tusizibe njia, gari iliposimama na gari ile ya mwili kuonekana katikati kote hapo kunatakiwa kuwa kuna uwazi.
Kwangu mimi
Nadhani imeeleweka.
nadhani mwalimu Robertinho anakuwa na wakati mgumu kidogo. Unajua kumsajili Saido, usajili wa Saido, kiwango cha Pape Ousmane Sakho kwenye mechi za NBC Premier League labda na hivi karibuni kinamfanya kama kidogo apate tabu, apate ile headache ya kupanga wachezaji. Ndio maana analazimika kumpanga Chama, Saido, Pape Ousmane Sakho. Hizi zote ni attacking option. Alafu mfumo wa siku hizi wa mpira wa miguu tumeona zipo timu ambazo hazichezi hata na hiyo standing striker. Mfano Liverpool kwa muda mrefu walikuwa wanapata mafanikio, hawana standing striker, anacheza Roberto Firmino, Mohamed Salah, Sadio Mane. Niambie hapo nani ni striker wa kusimama? Wote ni wachezaji ambao wanakwenda. Ndio maana unaambiwa bora upate wingers ambao wanaweza sana kufunga kuliko kuwa kuna mshambuliaji mmoja anasimama kama nguzo pale alafu anakuwa hana mchango mkubwa. Pep Guardiola kabla hajampata Haaland kacheza hadi KDB alikuwa anacheza kama kwenye eneo hilo. Akina Bernardo Silva, Riyad Mahrez wanakwenda wanakuwa wanashinda, City wamekwenda kuchukua ubingwa, hawana mshambuliaji pasei.
Yes, Dar es Salaam, yes, Las Vegas, lakini sio kule Marekani, bali ni hapa hapa mitaa ya Mabibo.
Kwa hiyo ni aina tu ya kocha namna gani ambavyo anaweza kuweka ule mfumo wake.
Ni siku nyingine tena, ikiwa leo ni tarehe 23 mwezi huu hapa wa pili mwaka 2023, tunakutana mara nyingine tena katika Vitasa.
Sawa, turudi kwenye eneo la midfield la Simba. Acheze Sadio Kanute na Mzamiru Yassin peke yao pale katikati. Hiyo balance inapatikana. Kuna siku Kanute anakosekana kwa sababu ya kupewa niseme zile indisciplinary action zake za uwanjani.
Vitasa Night ndo hii hapa, ambapo siku ya leo kinachokiendelea kikubwa ni ile kuja kupima uzito na kuangaliana usoni, yani weight in na face off ya siku ambayo tunaita ngumi imenyuka, itakuwa ni tarehe 24 siku ya kesho Ijumaa, sio pengine bali ni pale Ubungo Plaza, ambapo wasanii wetu watashirikiana kwa njia kadhaa wakipigana, lakini vile vile mikanda ikishindaniwa na wewe ukiwa shahidi wa siku hiyo ya kesho ambayo ni tarehe 24.
Anapewa sana kadi za njano. Sio mchezaji ambao ni reliable utakaa naye kwenye michezo 10 bila kuonyeshwa kadi tatu za njano. Kashakosa michezo zaidi hata miwili mitatu msimu huu kwa ajili ya kuonyeshwa kadi tatu za njano. Kumchezesha Mzamiru na Mkude, unaona bado balance inakuwa inakosekana. Na ndio maana mwalimu anaamua ni bora ajaze viungo, abakie na mshambuliaji mmoja ili apate hiyo balance. Unaweza ukawa na luxury ya kumweka Jean Baleke na John Raphael Bocco, sio kwenye michezo yote. Kwa hiyo kuna hii ni mifumo ambao ama niseme formation ambazo kila mchezo mwalimu anajua aingiaje.
Na hii yote inaletwa kwenu na sio wengine bali ni Kemol Sports, ambapo wenyewe wanakuambia sport forever sport. Lakini tuko nao pia Kenny's Hotel, bila kusahau Rock One Pharmacy, lakini Bright Edge Techniques Technologies, vile vile Clouds TV, lakini ikirushwa kwenu live kupitia channel yako kwenye kingamuzi cha Azam TV.
Mfano, labda niende kwa wapinzani wao Yanga. Toka ameingia Kennedy Musonda, Yanga hawajawahi kucheza mara nyingi sana na Musonda na Mayele. Lakini kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu wanakuja wanachezeshwa Mayele na Musonda, na ikaonekana kwa mara ya kwanza imekliki kweli kweli.
Hivi sasa ni ule wakati wa kuja kupima uzito mabondia wetu na kuweza kuona ni jinsi gani wamejiandaa kuweza kupambana usiku wa kesho ambao ni tarehe 24.
Si mechi dhidi ya Mazembe walionekana kabisa Yanga wamekliki baada ya kumuona Musonda na Mayele, ni kwenye mechi dhidi ya Mazembe.
Kwa kifupi tu mabondia watakaopambana au watakaokwenda hapa kupima weight siku hii na kupambana siku ya kesho tarehe 24 ni pamoja na Halima Bandera, yeye atakuwa anapigana na Flora Machela, lakini Omari Omari akitokana na Muhsin Kizoka.
So kila mechi inakwenda na approach yake, lakini kuna mechi mwalimu anaweza kuona hapana, leo aanze Mayele. Kuna mechi mwalimu atasema hapana, leo sitoanza na Mayele, nitaanza na Mzize. Recently jana dhidi ya KMC alianza na Clement Mzize na Mzize amempa matokeo.
Abdul Kuruka yeye atakuwa anapambana na Omar Zungu, lakini Jimmy Mzegera yeye atakuwa anapambana na sio mwingine bali ni Ajemi Amani.
Kwa hiyo lakini jana pia wasingepata matokeo mazuri Yanga, ingembackfire mwalimu. Unamwanzisha Mzize, unamwacha Mayele nje, sio nini na nini. Kwa hiyo mashabiki wako hivyo, lakini walimu wanajua zaidi kwa sababu wao wamekaa darasani, wamesoma, wanajua mifumo, kwa hiyo wao wanajua zaidi.
Alex Kachelewa yeye atakuwa anapambana na Hashim Chisola, ambapo vile vile kuna bout nyingine kati ya Mbaraka